Naam, huwa habari gani na nikukaribishe katika Mshike Mshike Viwanjani usiku huu. Tuko nami Captain Michael Malue nikuletea habari za kimichezo ambazo zimejiri katika meza yetu ya michezo, na moja kwa moja tuangalie katika mchezo uliochezwa uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mabingwa tetezi Simba wamejikuta kwenye wakati mgumu kwa mara nyingine tena wakipoteza alama tatu kwa Ruvu Shooting baada ya kukubali kipigo cha goli 1-0. Bao pekee la nahodha mafande hao Fulzul Maganga lilipofungwa kipindi cha kwanza ya mchezo. Licha ya Simba kurejea kwa walinzi Pascal na nahodha John Bocco, Simba imeendelea kucheza bila nyota wake kadhaa akiwemo mchezaji bora wa msimu uliopita Clatous Chama, Gerson Fraga, Chris Mugalu na mfungaji bora wa msimu miwili Meddie Kagere. Hali ilivyo ilomlazimu kocha Sven Vandenbroeck kumtumia Ibrahim Ajibu kama mshambuliaji huku nahodha John Bocco akikosa mkwaju wa penalty katika mchezo huo, na Simba inasalia na alama 13 katika nafasi 4 ya msimamo wa ligi kuu.
Kwenda kupiga John Raphael.
Sababu mwisho wa siku mchezo wa mpira na matokeo ya ajabu sana. Tumejaribu kupambana inavyoonyesha hivi, lakini mwisho wa siku ni plani tu ya kocha mwenyewe. Kaamua kubadilisha aina ya wachezaji ambao tulicheza kule, lakini mwisho wa siku matokeo ndio kama hivyo yalitokea. Kwa mwisho wa siku hakuna cha kusema kingine zaidi kwa tumeshapoteza mchezo, inabidi tujipange kwa mchezo unaokuja mbele yetu.
Hakika kama ulivyosema, tusahau yaliyopita, sasa tuconcentrate na mchezo unaokuja. Vipi mchezo unaofuata unautazama kwa jicho gani, tukiangalia kwamba kama mashabiki hasa umekuwa na ile kwamba mkishapoteza mechi hasa vilabu vyenu hivi vya Simba na Yanga, leo tunaona upungufu wa mashabiki na leo mnapoteza mchezo. Tuangalie mchezo unaofuata.
Kweli tupo kwenye kipindi kigumu sana hiki, hasa kwa mashabiki, kwa sababu kwa matokeo yaliyotokea leo hakuna mashabiki wote anaweza kuelewa kwa kilichotokea, lakini mwisho wa siku ni matokeo ya mchezo wa mpira jinsi yalivyo. Hatuna budi kukubali kwa hicho kilichotokea mbele yetu, lakini mwisho wa siku inabidi tujipange kwa mchezo unaokuja mbele yetu. Kwa hiyo nadhani kocha atakuwa ameangalia wapi tumekosea. Kwa mara ya kwanza tukafungwa na mara pili tumefungwa tena. Kwa hiyo mwisho wa siku nadhani kocha atakuwa ameshaangalia wapi ambapo amekosea, tuweze kujipanga kwa mchezo unaokuja, tuweze kupata matokeo.
Mazoezi tumezingatia kwa kocha wetu Boniface Mkwasa Master, katupa intelligence za kucheza kwenye uwanja kama huu na sisi tumefanyia kazi.
Full Zulu kama nilivyokuambia katika mchezo uliopita, kwa maana ya mara ya mwisho, yeye ndiye aliyeiadhibu Simba kwa maana ya kutoka sare ya bao 1-1, na leo hii unafunga tena bao tena la kuadhibu kwa maana unaibuka na pointi 3. Hivi ni kitu gani ambacho wewe unakifanya mpaka sasa jamaa wameanza kuwa ni wateja kwako?
Yaani mimi nishazoea, naona kila msimu nakuwa ni wateja kwangu. So katika timu hii, timu zote ambazo nazipitia.
Kila mtu anayekuja
Timu zote zinazokuja nacheza nafunga.
Tuangalie mchezo sasa unaofuatia, unautazama kwa jicho gani?
Mchezo unaofuatia sisi tunaenda kucheza na Coast, naona tutafanya vizuri kama tulivyofanya katika mchezo huu wa Simba leo.
Vinara wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara Azam FC wamepoteza mchezo wa ligi kwa mara ya kwanza msimu huu wakichapwa bao 1-0 na wakatamiwa wa Mtibwa Sugar katika uwanja wa Jamhuri Morogoro. Bao pekee la nyota wa Mtibwa Jaffa Kibaya lilitosha kuandika ushindi wa pili tangu Vincent Barnabas apewe mikoba ya kuwa kocha mkuu wa timu hiyo, ambaye anaamini kipindi cha pili walikuwa wazuri zaidi na walistahili kupata ushindi. Wakati kocha msaidizi wa Azam FC Bahati Vivier anaona kupoteza nafasi walizozipata ndio sababu kubwa ya wao kupoteza mchezo huo.
Tumshukuru Mungu kwa tumepoteza mechi ya leo. Kwa kweli ukitazama hali yenye tumeanza uwanjani, mechi ilikuwa ngumu. Tumecheza, tumejaribu kutafuta nafasi, tumepata kama nafasi moja mbili, hatukutendea haki. Ikawa Mtibwa wanajaribu kucheza kusimama vizuri uwanjani, wanaziba nafasi, wamepata nafasi moja nzuri, wanaitumia, wanapata matokeo mazuri. Timu na wachezaji wengi, wachezaji 27, wote wana umuhimu kwenye timu. Isipokuwa kama fulani hayupo, wengine wanacheza. Sasa ukitizama hali yenye pitika uwanjani, kila mtu anajaribu kucheza nafasi yake apambane. Sasa wenyewe kama walikuwa wamo leo, siwezi kusema kama ilikuwa ni sababu yao hawamo, no. Tuko na wachezaji wengi, kila mtu anaweza, isipokuwa tu matokeo ya mpira inafikia watu tunapoteza mchezo. Hili ni ligi, ligi ni bado ndefu, bado ndefu, mechi bado nyingi. Kupoteza ni sehemu ya mchezo. Naweza kusema kama sio kama tumepoteza leo kama eti malengo yamepungua, isipokuwa malengo yanabaki sehemu ile ile. Tutapambana, tutahakikisha mwisho wa siku kama tumefanya vizuri ili tumridhishe kila mtu mwenye tumwambia mwanzo tutawaridhisha.
Mechi ilikuwa imebalance, kipindi cha kwanza kilikuwa kigumu kwetu, hatukucheza vizuri na wala hatukutengeneza nafasi kama unavyoona, lakini kipindi cha pili tulivyoongea nadhani tulikuwa tuna nafasi ya kushinda na kimetokea tumeshinda. Kwanza ukiangalia timu yetu tulikotoka, tumetoka kupoteza michezo mitatu mfululizo. Kwa hiyo tunajitahidi kurudisha confidence ya watu. Kwa hiyo tukipata kitu tunaona bora tukilinde tulichonacho, Tukae nacho afu tumalize mechi, tunadhani tukiwa tumeshinda inakuwa faraja kwetu. Siwezi kusema saa hizi mipango yangu kwa sababu ukiangalia hata walimu walionitangulia, ukimwangalia Mayanga amekaa kwenye usaidizi Mtibwa zaidi ya misimu 10. Ukija kwa Meke amekaa zaidi ya misimu 8, ukija kwa Zuberi amekaa zaidi ya misimu 6 kwenye Mtibwa mpaka anakuja kuwa kocha mkuu. Sasa mimi hapa na wiki na miezi miwili tu ujue toka ligi ianze.
Na Simba, mashabiki wa timu hiyo ya Simba mkoani Manyara wameonyesha kusikitishwa na matokeo hayo ya timu yao baada ya kushindwa kunguruma tena mbele ya maafande wa Ruvu Shooting hii leo. Ellen Kawiche ametuandalia taarifa ifuatayo.
Azam Sports imefika katika tawi la Simba lililopo mjini Babati na kuzungumza na mashabiki wa timu ya Simba juu ya matokeo waliyopata timu yao baada ya kupoteza michezo miwili mfululizo.
Tukubali matokeo, lakini sio lile la kwanza sema kumlaumu sijui kocha hafai, hapana. Kwa nini tumlaumu leo wakati tumefungwa mechi mbili? Na kwa nini tusimlaumu pale alipochukua ubingwa? Kwa hiyo tusiwe mashabiki maandazi. Huo ndio ujumbe wangu, tukubali matokeo, kwa sababu mpira una mambo matatu. Mnayajua hayo mambo kwamba sare, kushinda na kushindwa.
Tunaona kweli sasa hivi timu yetu tumepitia kwenye kipindi kigumu sana, lakini huko mbele tutaenda kipindi kitakuwa kirahisi. Ni bahati mbaya tu, tunasema kweli tuna kikosi kipana, lakini ni bahati mbaya. Mechi ya Prison kwa mfano, tulikuwa sisi tuna mastreka watatu, lakini mastreka wote walikuwa wanaumwa.
Kwa kweli hali sio nzuri, lakini mwisho wa siku mpira una matokeo matatu: kuna kufungwa, kusuluhu na kushinda. Haya ni mashindano na hizi ni mbio ndefu.
Ila jamani, roho inaniuma sana kwa kweli. Tumepoteza mechi mbili mfululizo, ila lakini ndo mchezo. Tunasubiri huko mbele mechi mbili zilizobaki hapa katikati, tunaweza tukatoboa. Mungu yupo.
Timu ya Simba itashuka dimbani Oktoba 31 kukipiga na Mwadui FC katika uwanja wao wa nyumbani wa Uhuru. Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Huko mkoani Iringa, timu ya Dodoma Jiji FC ikitumia uwanja wa Samora kama uwanja wake wa nyumbani imejikuta inakumbwa na upepo wa kisulisuli wa wajelajela Tanzania Prison walioingia katika mchezo huo wakichagizwa na ushindi waliopata dhidi ya mabingwa tetezi Simba Sports Club. Bao pekee la ushindi la maafande hao limewekwa kimiani au kambani na kiungo Ramadhani Ibata lilitosha kuandika kipigo cha pili kwa Dodoma Jiji na ushindi kwa timu yake ya Prison ifikisha alama 12 katika msimamo wa VPL wakipanda mpaka nafasi ya 5 nyuma ya Simba wenye alama 13.
Tumepoteza, ni mistake ambayo tumefanya dakika za mwisho ambayo imeweza kuwa favor, imeweza kupata goli, lakini yote kwa yote mechi ilikuwa ni nzuri. Tunaenda kujipanga tena kwa mechi inayofuata ili kuweza kurekebisha makosa na tuwe bora zaidi. Ni kweli kwa sababu nao hii leo wote kama tuko away, lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo cha msingi hatuna budi, tumekubali tumepoteza, tunakwenda kujipanga upya. Game ijayo tutajipanga kuhakikisha tunapata point tatu muhimu.
Tulijipanga kuja kushinda, lakini bahati mbaya game plan ya wenzetu ilikuwa nzito kwa upande wetu. Wao walikuwa wanacheza na watu 10 kutoka kwenye mstari wa katikati kurudi kwao. Kwa hiyo ilitupa kazi nzito sana kuweza kutengeneza nafasi za kupata magoli ya mapema. Lakini tumekwenda mwishoni mwa game baada ya kufanya mabadiliko, kijana aliyeingia kupata nafasi moja, amejaribu kuitumia, imetuwezesha kupata ushindi wa pointi 3 na goli moja. Lakini niseme ile mechi ilikuwa ngumu na niwapongeze wenzangu, walikuwa na game plan nzuri kiasi kwamba nilichukua muda mrefu kuweza kupata hizo pointi 3.
Mashabiki wa timu ya Tanzania Prison mkoani Rukwa wameendelea kufurahia matokeo ya alama tatu walizozipata mbele ya maafande hao dhidi ya Dodoma Mji kwenye mchezo uliochezwa kwenye uwanja wa Sokoine mkoani Iringa, huku wakiomba wachezaji wao kutolegeza uzi huo na ushindi. Aidha, mashabiki hao wameahidi kuendelea kuiunga mkono timu yao popote waendapo kutokana na burudani wanaoipata ya kuona michezo ya VPL.
Tanzania Prisons ametoka Mbeya, amehamishia michezo yake hapa kwa msimu huu. Tunaona anapata matokeo akiwa Sumbawanga kwa maana ya Nelson Mandela Stadium, anapata matokeo mazuri, na hata akienda nje tumeona amecheza JKT Tanzania, ametoa sare ya 1-1, na leo hii tumeibuka na ushindi wa goli 1-0. Hii ni faraja kwetu sisi Wanarukwa. Huu sio ushindi wa Prison peke yake, ni ushindi wa Wanarukwa wote. Kwa hiyo sisi Wanarukwa tunatakiwa tutembee kifua mbele. Tunatakiwa tutembee kifua mbele kwa sababu Balozi wetu, mwakilishi wetu anafanya vyema. Kwa maana Prison kama angekuja hapa angefanya vibaya, tungehisi na sisi wenyewe tuna mikosi.
Nina furaha sana kwa leo kwa sababu timu yangu imeshinda goli moja dhidi Dodoma Mji pale Iringa, na nashukuru imetoka na ushindi, imetoka na pointi 3 pale muhimu. Kwa hiyo tunaisubiri sasa irudi nyumbani, tuipokee kama wana hamasa, tuishangilie timu yetu, na najua ikija hapa sasa ndio itapiga zaidi, maana impiga mnyama. Na sasa wote watakao kuwa nakuja sasa ni kuwapiga tu, hamna kuwaonea huruma.
Ni matumaini yangu tutaendelea kufanya vizuri, na nashukuru sana kwa timu ya Tanzania Prison kuhamia Sumbawanga, maana support anayopata ni kubwa, washabiki tunaingia wingi na kiingilio anakusanya mapato kwa wingi. Tunamuomba aendelee kuchukua huu uwanja, aendelee kuutumia kama uwanja wake wa nyumbani.
Itapata matokeo, itaendelea kupata matokeo kwa sababu imepata mashabiki wengi mkoa wa Rukwa, itaendelea kupata matokeo. Anaiamini timu yake ya Prison.
Naam, na taarifa hiyo inatupeleka mapumziko mafupi, usiondoke hapo ulipo, tutarejea hivi punde. Naam, asante kwa kuendelea kwa nasi na tuendelee habari za kimichezo na moja kwa moja tunaelekea mkoani Lindi. Baada ya mwanzo mzuri wa kocha Cedric Kaze ndani ya kikosi cha wananchi Yanga, mashabiki wa timu hiyo mkoani Lindi wamesema wana imani na kocha huyo, hivyo matumaini yao ni kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu. Yanga wako nafasi ya pili katika msimamo wa VPL wakiwa na alama 19 mpaka sasa, ikiwa ni alama 2 nyuma ya vinara Azam FC, ila Yanga wakiwa na mchezo mmoja pungufu.
Mimi nashukuru Mungu imeanza kuimarika, sababu hata mpira safi tulikuwa tunautarajia wananchi tunauona. Yaani tuna manufaa kabisa, tunaona kabisa dalili za ubingwa mwaka huu zipo. Tunategemea kabisa, yani tunaona sababu pia kandanda safi, na hata jana ndio wamezidi kunifurahisha sana vijana. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kocha mpya aliyokuja huyu, anatubadilisha mpira wetu ule kampa kampa tena, tunaanza kuona tena sasa hivi.
Hizi wala nazo huwezi ukazijadili, sababu ndio tayari gari limewaka na tuko katika mstari. Ubingwa ni kitu cha kawaida kwetu. Wale tuliwazima ndani ya miaka miwili mitatu ile, kama wajue kwamba raha inakuwaje, lakini kwa sasa ndo tumeingia kazini.
Kikosi cha Yanga na Afrika kwa sasa hivi na msimu uliopita, sasa hivi kikosi kimekamilika, kikosi kipo safi, na hata kama kuna michezo baadhi ambayo mkocha mwenyewe hajaipenda vile, kwamba kama anavyohitaji yeye, kwamba football Barcelona, yani kwamba tutulie, tutegemee kuiangalia football Barcelona inavyotaka kuchezwa. Hii ndo Yanga.
Mkuu wa mkoa wa Kagera Brigadier Jenerali Marco Gaguti amesema hafurahishwi na uchezaji wa timu pekee mkoani humo iliyopo ligi kuu Kagera Sugar. Hivyo baada ya uchaguzi anaingia kati mwenyewe kutafuta namna ya timu hiyo kushinda. Wakati huo baadhi ya mashabiki wamesema timu inayumba katika ukabaji na safu ya ushambuliaji pamoja na kuhitaji mbinu mbalimbali za kujadili nje ya uwanja. Taarifa kamili na Nicholas Mark Ngaiza.
Mashabiki wa soka mkoani Kagera wameendelea kuonesha simanzi kwa namna kikosi cha Kagera Sugar kinavyofanya katika uwanja wao wa Kaitaba pamoja na michezo ya nje ya mkoa kwa kutofanya vizuri katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini itakumbukwa kwamba mkuu wa mkoa wa Kagera aliweza kuweka hamasa ya kuwezesha mashabiki 300 kila mchezo katika michezo mitatu mfululizo kuingia uwanjani na kuhamasisha timu hiyo kushinda, lakini hakukuwa na mafanikio ya namna yoyote. Pamoja na mashabiki na wadau mbalimbali kuzungumzia changamoto zinazoisibu timu ya Kagera Sukari, mkuu wa mkoa na mikakati gani mipya juu ya kuwezesha timu hiyo kufanya vyema?
Na taarifa nilizonazo ni kwamba kamati za ufundi zilishakaa kwa ajili ya kuchakata changamoto zilizojitokeza, lakini kubwa sasa ni sisi wenyewe kama uongozi wa mkoa kushirikiana na uongozi wa kiwanda cha sukari na uongozi wa management ya timu kuhakikisha kwamba tunarudisha hadhi ya Kagera Sukari pale ilipokuwa kama msimu uliopita mwaka jana kwa kuanzia. Kwa mimi binafsi ni ahidi nitaongoza jitihada hizo za uongozi wa mkoa wa Kagera kushirikiana na uongozi wa timu na wachezaji kutafuta changamoto inayotukabili tutokane na matokeo hayo mabaya.
Mmoja wa wadau wa mchezo wa soka hapa mkoani Kagera, lakini pia shabiki kindakindaki wa timu ya Kagera Sugar ni William Oswadiruta.
Kagera Sugar bado tunakuwa na changamoto ya kupoteza michezo ndani na nje. Lakini kwa kiaya au kwa kizungu tunasema kwamba it is never too late to mend, kwamba hizi mechi 5 6 tulizocheza tunafanya vibaya na pointi 5 tu.
Na kuwa katika nafasi ya nne kutoka chini. Mimi naamini kabisa Max Maxima anavyofanya kazi yake nzuri na kiwango cha mpira wa Kagera Sugar ni kikubwa.
Katika sehemu ya ulinzi kwa kweli bado kuna tatizo kubwa, na imefika mahali tukaanza kufikiria kwamba pengine nafasi ya Nyonso kutokuwepo pengine na kwenyewe kunasababisha, lakini vile vile sehemu ya mbele ya ushambuliaji wanacheza vizuri sehemu zote katikati, lakini umalizaji inakuwa tatizo.
Naam, kama ulivyoweza kuwasikia mashabiki wakizungumzia mambo matatu. Jambo la kwanza ikiwa ni namna gani timu hiyo inacheza, ina maana mbele na nyuma, kuonesha changamoto katika kikosi, lakini pia kuonesha umoja wa pamoja wa wadau nje ya mchezo. Kutoka hapa Bukoba, Nicolaus Makngaiza, Mshike Mshike Viwanjani.
Asante sana. It is never too late to learn. Nilifikiri ni lugha ya Kiingereza, kumbe ni lugha ya Kihaya. Haya, tuendelee na habari zetu za kimichezo. Chama cha mpira wa miguu mkoani Mara kimepata safu mpya ya uongozi itakayodumu kwa miaka 3 katika kuhakikisha soka la Mara linakuwa zaidi, huku wakikumbushwa kwa sasa soka ni ajira katika uchaguzi huo. Masa Nyamandege alichaguliwa kuwa mwenyekiti na Malele Masanga makamu mwenyekiti, Samuel Daniel akichaguliwa kuwa katibu mkuu, Moses Kimwaga akichaguliwa kuwa mweka hazina wa chama hicho.
Siku hii ni muhimu kwa mkoa wa Mara. Ni mkoa wa aina yake. Kuna kitu ambacho kinaweza kuwaunganisha ambayo inaondoa zile tofauti zingine zote zilizoko mkoa wa Mara. Jambo hilo ni michezo.
Jambo ambalo tunaweza kusema ni kwamba FAM imepata kamati mpya ya utendaji. Na sisi TFF tunaipongeza kwanza, lakini pili tunaikaribisha sana kufanya kazi na TFF kwa maslahi ya mpira wa miguu.
Kama mnavyofahamu, tumekaa zaidi ya miaka 2 na kitu bila kuwa na mwenyekiti wala makamu mwenyekiti. Vile vile niwashukuru kwa kutumia haki yenu kidemokrasia ya kikatiba kuhakikisha tunapata uongozi. Bila nyie tusingepata uongozi.
Ushirikiano wenu ni wa msingi sana kuhakikisha kwamba tunasonga. Ninajua kazi imekwisha na niwaombe sasa wote tuungane kama timu moja. Kwa wote ambao kura hazikutosha, milango iko wazi, mimi nawakaribisha mlipe msaada wa mawazo. Najua kuna wengine wamenitangulia kufahamu huu mpira, na wakaribisheni nyote ili tuweze kujenga Mara mpya kwa pamoja.
Asante na taarifa hiyo basi ya uchaguzi wa chama cha soka mkoa wa Mara ndio inahitimisha Mshike Mshike Viwanjani usiku huu. Ulikopo nami Captain Michael Malo kwa niaba ya timu nzima ya Mshike Mshike Viwanjani. Kwa sasa tu nikutakie uangalizi mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea.